Mambo ya AU kidogo ya Raila, kwa sababu hiyo sio debate ya leo. Speaker ako na debate. Mambo ya AU ya Raila, mimi nataka niseme hivi kama Kiberenge. Nataka kusema na Masai, nataka usikize ili ujumbe upeleke Narok. There has never been a better candidate for the AU chairmanship position like Raila Amolo Odinga. In the history of the AU, we have never had a better candidate than Raila Amolo Odinga. Why am I saying that? Because Raila has proved himself. When he was the special envoy for infrastructure development, he proved himself. And no African leader has done what Raila did when he was the special envoy for infrastructure development. What did he do? For the first time in Africa, we have a master plan for infrastructure development. We have a master plan for infrastructure development for Africa, something that we have never had in the past. And it was designed by Raila Amolo Odinga. And Raila came up with the statistics that we have never had in Africa. He said that we have an infrastructure network, no, a red network of Africa, in Africa, of 60,000 kilometers. And he said, we have a deficit of 30,000 kilometers. We have a deficit of 30,000 kilometers of road network in Africa. And he said, to cover that deficit, we need 130 billion US dollars. Those are the statistics that Raila left on the desk of in the office of the special envoy for infrastructure development. So I am saying, south of Sahara and north of Limpopo, there has never been an African like Raila Amolo Odinga. That is why Olusegun Obasanjo, the former president of Nigeria, the great Igbo of Okonkwo, came to Kenya today and went up to Karen in the morning to convince Raila Amolo Odinga to accept to be the chairman of the AU. Another name for the chairman of the AU, wanaogopa tu kusema, is the African president. So wale ambao ni waazimio, wafuasi wa Azimio kama mimi, sasa tunaweza panguza machozi that Raila is going to become the head of state of Africa. Pigeni makofi tafadhali. President wa Africa. President wa Africa. Wengine mnaita tu chairman, chairman, chairman. Wanaogopa kuita President of Africa. That is what Raila, na mimi na support Raila 100% achukue hiyo nafasi. Yeye mwenyewe amekubali leo asubuhi akitoa press conference kwake Karen, akiwa amesimama na Olusegun Obasanjo. Juu head of states wengine Afrika mzima walijua rafiki ya Raila ni nani? Tumutume convince Raila, Olusegun Obasanjo. Wakaambia Raila, Olusegun Obasanjo, tunakupatia ndege na uende ulale Kempinski Nairobi. Uambie Raila tunataka tuone ukiwa umesimama hapo, atoe press kama bado uko hapo, usitoke. Akubali hiyo kazi, akubali hiyo kazi. So mimi nasema, na kwa sababu Raila amekubali, na kwa principles zetu kama watu wa Azimio huwa tunasema Baba is always right. Baba is always right. Until if Baba said today, kama angesema leo kwamba yeye hataki hiyo kazi, tungekuwa tumesimama hapa tunafanya nini? Tunaipinga. Lakini kama amesema yeye hiyo kazi ni mzuri kwake, sisi tunaunga hiyo kazi mkono.
And of course tunajua watu wengine wanauliza sasa baba anaenda, sasa baba sasa ataacha Zakayo atumalize na taxes sijui nini. Baba anafanyia kazi hapa hapa Hill. Hapa hapa Hill. AU watampa kila kitu, wamwambie unataka kufanyia wapi? Hapa Hill. Atakuwa hapo. Kazi yake ni kupiga tu simu, kupeana directives. Na kwa sababu ametengenezea Afrika master plan ya infrastructure akawacha kule, ndio Afrika itatumia. Vile alitengeneza master plan ya Nairobi, hizi vitu mnaona zinajengwa zote, bypass zote, Thika Super Highway nini, Raila ndio aliacha hiyo master plan, alichora akaiwacha kwa Ministry of. So the world, yani dunia inaona kuna kitu ndani ya kichwa Raila na dunia inataka hiyo kitu, lakini Mkenya ambaye anasimama hapa anasema hatupangwingwi haoni hiyo kitu. Leo nimeona jana Lari constituency kwa kampeni Raila Ruto alisimama juu ya gari Lari akasema, Lari mnasemaje? Wakasema hatupangwingwi. Akawaambia nyinyi ni waungwana. Jana amesimama the same same place akasema, Lari mnasemaje? Hatutaki uongo. Akakataa kujibu, nyinyi ni waungwana. Kwa hivyo hiyo sio debate ya leo, but mimi Mr. Speaker, thank you kwa kunipa hiyo nafasi. Mimi nilikuwa naguzia tu kusema Raila anafaa hiyo position. There is no Africa with the IQ level like one Raila Amolo Odinga. The next person in IQ level, Raila IQ level yake wazungu scientist wamesema iko 92%. Na the second Kenyan wazungu wanasema ni Professor Anyang' Nyong'o ambaye iko 78%. Thank you, Mr. Chairman.
Haya, asante, asante, asante Kiberenge. Wanabunge oye! Leo tunaleta mjadala kuhusu mambo ya elimu. Tukuwe na oda kidogo. Kuna mambo ya elimu, kuna mambo ya elimu ambayo yanafaa sasa yaendelee, mambo ya malipo e-Citizen. Sasa serikali inataka mambo wazazi wawe wanalipa pesa pamoja, ndipo ipate revenue ya kuhakikisha yale mabadiliko ambayo inafaa ifanye katika shule zetu ziko sawasawa. Serikali ya Ruto vile vile tumeona mambo ya mbolea na sasa vyakula, bei ya vyakula inaanza kurudi chini, na hayo ni maendeleo. Vile vile kuna mambo yalitokea ya mabadiliko kuhusu mambo ya NHIF. Those ones also will be implemented. But today we are not going to talk about those issues. Today we'll only concentrate with issues of education reform, which were carried by the Presidential Working Party. Presidential Working Party on Education Reform. And one of them, as I have just written there, about the e-Citizen mode of payment. Je, kuna ubaya hayo mabadiliko yakitekelezwa ama kuna nini uzuri yao? So members can contribute over that matter.
Mr. Speaker, let me be the first.
Yeah. It is still in the court, but we are doing public participation here, sir. You will contribute.